Amen. Yes, kwa majina ni Pastor Irene Maria. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Maina. Bwana Yesu apewe sifa. Na nashukuru sana kwa ajili ya kile Mungu ametenda juu ya maisha yangu, juu ya Easter Church na juu ya Mombasa. Amen. Tumeona Mungu. Haleluya. Amen. Siku ya leo naomba tu munipatie nafasi kidogo nipate kuwaelezea neno la Mungu. Na vile nitawaelezea neno la Mungu, nitawaambia kuwa wakati Mungu aliumba dunia hakupanga mwanadamu apitie mateso na shida ambazo tunazipitia. Bwana Yesu apewe sifa. Aliumba Adam na Eve, akamweka pale kwa shamba la Eden ili wapate kusherehekea, maana hakuna kitu hakikuwa katika shamba la Eden. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu kilikuwa katika shamba la Eden. Kulikuwa na miti ya kila aina, kulikuwa na matunda na kulikuwa mpaka na mito. Hata wakitaka kuogelea wakaogelea hapo. Lakini shetani akaleta majaribu, ama wakafanya dhambi kwa jumla, wakafanya dhambi, dhambi zikawaondoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nashukuru Mungu kwa sababu mwezi huu wa tano nawafundisha who is God, characteristics of God and the work of God. Kuna vile Mungu anafanyanga kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo hii nawafundisha vile Mungu anafanyanga kazi. Amen, Easter Church. Kumbuka mwezi wa 4 niliwafundisha the will of God. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwezi wa 5, who is God, its characteristics and the work of God. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu tulitambua huu mwezi wa 5 kuwa Mungu it is the creator of heaven and earth, na tukafundishwa tena ya kuwa Mungu God is a spirit. Na sasa tukafundishwa njia za kutafuta Mungu, maana yeye ndiye creator and the spirit. Na huyu Mungu ambaye ni spirit anadai ya kuwa watu wake, mimi na wewe, we are foolish. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema mimi na wewe sisi ni wajinga, hatujui kufanya mambo yaliyo mema kama kumtafuta akiwa hivyo alivyo kama spirit, akiwa hivyo alivyo kama creator. Hatujui kumtafuta, bali tunajua kufanya yaliyo mabaya. We are good in doing bad things, but we are not good in doing, we don't have understanding. Amen. But we are clever enough doing what is wrong. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusomee kitabu haraka haraka David, ambayo ni kitabu ya Yeremia 4:22.
Biblia inasema katika Yeremia 4 mstari ule 22, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa.
Mungu anasema hao watu wangu hawanijui, na sababu wakati wanatenda mambo mabaya they are very clever. Angalia mwizi akikuibia, atakwambia sijalipa nyumba, niko sana sana kina mama, they are very clever in doing what is wrong. Anabeba watoto wake watatu, tena abebaki mkubwa, tule tudogo, anabeba mwingine mgongoni, mwingine huku, anasema sina bwana, hata tumelala kwa street.
Na ni kukosa tu 500 ya kulipa nyumba. Sasa mama amejaribu kuombaomba, akaona akisema 2000 hakuna mtu anampea. Akaona akisema 1000 hakuna mtu anampea. So anamwambia tumelala nje kwa sababu ya 500. Anajua 500 ndio mtu anaweza kuwa rahisi kufanya nini? Kumpatia. Eunice, nimefungiwa nyumba kwa sababu ya 500, si 1000. Na huyo mama anaongea hivyo, ukimpatia 500 atanunua unga, atanunua sukari, anunue mboga, aende afungue nyumba, aanze kufanya nini? Kupika. Ile kitu ako nayo tu, ana bidii ya kufanya kazi, lakini ako na bidii ya kuomba, ya kufanya mabaya, na ako na akili ya kufanya mabaya, lakini akili ya kumwambia nunua tunguo pale Kongowea, uambie watu nguo mpya mpya mpya, hiyo akili hakuna. So Mungu wetu anasema wamepatiwa akili katika kufanya mabaya, lakini kwa kufanya mazuri hiyo akili haiko. Semeni shetani ashindwe. Ni kwa njia gani tumemkosea Mungu wapendwa? Huyu Mungu tulisema he is a spirit, na huyu Mungu tulisema ni muumba wa mbingu na nchi. Ni kwa njia gani tumemkosea? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa njia gani tumekosea Mungu, ama ni kwa njia gani hatumtambui Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa njia gani ambayo hatumtambui Mungu? Na last week tukasoma baadhi ya mambo ambayo tumemkosea nayo Mungu, ambayo tulisema tumemwasi Mungu, na ingine tukasema hatumjui, kama vile vile anasema hatumjui. Kitu ingine tukasema lazima tuangalie mahali hatufikirii, kwa sababu pia anasema watu wangu wamepotea kwa sababu hawana maarifa ama hawafikirii. Ingine tukasema tumemdharau Mungu na tunaangalia examples ya hizo vitu zote, kumwasi Mungu, hatumjui Mungu, hatufikirii na tumemdharau. Na leo hii tunaangalia namba 4 ambayo tumemdharau Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa njia gani tumemdharau Mungu, David? Tutaangalia mbili ambapo tumemdharau Mungu, na hiyo ingine ya pili, ya ingine ya nne na ya tano ambayo tumemdharau Mungu na tumemwasi Mungu. Hizo mbili ndio tutaangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yes. Na thimu yetu ya leo inasema tuwe wenye adili kwa kumjua Mungu. Sema tuwe wenye adili kwa kumjua Mungu. Yes, tuwe wenye akili kwa kumjua Mungu, kwa sababu Mungu anasema watu wangu ni wajinga, watu wangu ni wapumbavu, wako na akili katika kutenda mabaya, bali hawana akili katika kunitafuta. So ambia mtu kuwa na akili katika kutafuta Mungu. Amen. Ambia mwenzako kuwa na akili katika kutafuta Mungu. Ambia mwingine kuwa na akili katika kutafuta Mungu. Amen. Kuna kijana alimtafuta Mungu ambaye anaitwa Uzia. Uzia alikuwa mfalme na alimtafuta Mungu, lakini baadaye akamdharau. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya kwa adili katika kumtafuta Mungu na baadaye akamdharau. Akaenda kufukiza uvumba kwa madhabahu ambayo ilikuwa si kazi ya mfalme, bali ilikuwa ni kazi ya makuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Jothamu pia alikuwa na akili katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na akafanya yaliyo mema mbele za Mungu, ingawa hakuingia kwa mlango wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya yaliyo mema na akapendeza Mungu, ingawa hakuingia mlango wa kanisa, kwa sababu aliogopa kanisa. Na kile kilimfanya aogope Ni kwa sababu babake alipigwa na ukoma alipoenda kufukiza uvumba katika madhabahu, akapigwa na ukoma, akatengwa, akawekwa kando. So Jothamu yeye alifanya kazi za Mungu mpaka akajenga lango la hekalu, lakini hakuwahi ingia kanisani. Aliogopa Mungu akasema, babangu alienda kanisani akapigwa na ukoma. So ikamwogopesha kuingia kwa kanisa, lakini alifanya yote yaliyo mema mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu wetu pia alifanya kwa akili. Amen. Mungu wetu pia alifanya kwa akili kwa sababu alituumba kwa mipangilio na akatuweka mahali pasawa kwa mipango yake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Easter Church. Tusomee kitabu ya Zaburi 25:8. Tusikie vile tunastahili kufanya kwa akili. Tunataka kujua kama tunastahili kufanya kwa akili. 25:8.
Zaburi 25 verse 8 Biblia inasema, Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia.
Tena.
Zaburi 25 mstari wa 8 inasema, Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia.
Yes. Mungu ni mwema mwenye akili. Kwa hiyo atawafundisha nini? Atawafundisha wenye dhambi njia. Maginani atawafundisha wenye dhambi njia? Wenye dhambi watafundishwa na nani njia? Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Ezra, wenye dhambi watafundishwa na nani njia? Wenye dhambi watafundishwa njia na Mungu. Amen. Jusa, wenye dhambi watafundishwa na nani njia? Wenye dhambi watafundishwa na Mungu njia. Tusomee tena.
Zaburi 25 mstari wa 8 inasema, Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia.
So Mungu ni mwenye akili, na yeye sasa atachukua hatua ya kufundisha wenye dhambi akili. Akili ya kufanya nini? Njia ya nini? Ili waachane na dhambi. Bwana yu mwema, Mungu ni mzuri mwenye adili, ama Mungu ni mzuri mwenye akili. Kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Amen. Mungu atawafundisha wenye dhambi njia. Na Mungu wetu anaposema kitu si kama mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu anaposema kitu si kama mwanadamu. Amen. Ni vizuri kwetu kufanya kile Mungu amesema. Ni vizuri ama ni vyema kwetu kufanya kwa adili kile Mungu amefanya, amesema. Tukiangalia for example Adam na Eve, Mungu aliwaingiza pale kwa shamba la Eden, akawaambia miti yote hii mkule, lakini msikule mti ambao ni wa mema na mabaya. Mungu akasema kwa akili, lakini wao hawakuwa na akili ya kujua kile Mungu amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuwa na akili ya kujua kile Mungu amesema. Wakaenda wakala mti, na walipokula ule mti, Mungu akawafukuza mahali pale, akawaambia tokeni muende. Amen. So tunastahili chochote kile tunafanya kulingana vile Mungu ameongea ama kulingana na sauti ya Mungu, utii sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza mchekelea Adamu ama ukamchekelea Eve, lakini Mungu wetu kila wakati anakuambianga kula hiki lakini nibakishie hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu wetu anakuanga very good. Kwa hiyo kwa kuwaletea tu mitihani hivyo, wewe kulanga hiyo miti, kula miti yote hii ya shamba, lakini nibakishie kamoja. Sasa utasema kwa nini waliamua kule matunda yote na wakatafuta aka kamoja? Na wewe kwa nini unaambiwa siku ziko 7 kwa wiki? Hizi sita kanyanga vile unataka. Kula chochote unataka kula, pika chochote unataka kupika, lakini aka kamoja ambao ni siku ya 7 niachie hiyo. Kwa nini umwachie Mungu hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. Unasema Adamu, kwa nini walikula ile mti? Kwa nini wewe unatumia siku ya Mungu vibaya? Amen. So nimekuja kujifundisha ya kuwa Mungu anatakanga tumia hii yote, lakini nibakishie aka one. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ni 7, tumia 6, nibakishie 1. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Eunice, siku ni ngapi? Siku yote ni 7 ya wiki. There are 7 days in a, lakini tumia 6, nibakishie 1. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, tukiingia kwa mapato yako yote, anakuambia kula karibu yote, lakini nibakishie 10%. Amen. So wakati ule wa Adam na Eve, bado hata leo hii yale maneno, ile sheria waliwekewa, hata sisi tumewekewa. Amen. Na wakati utakosa kutii hiyo sheria, ndio na wewe utaingia kwa hiyo mateso. Amen. Bali utakapotii sheria ya Mungu, miiba na misongoma haitafanya nini? Eh? Haitafanya nini? Yes. Tusome kitabu ya 2 Timothy 3:16. Kitabu ya 2 Timothy 3:16. So msikuwe watu wa kuchekelea Adam na Eve, kwa sababu hata wewe pia umewekewa mtihani. Ng'ang'ana na mtihani wako ushinde. Wale walishindwa wakakula ile kamti kamoja, na wewe unakula mapato yako yote unashindwa kuweka 10%. Unatumia siku zako zote, siku 7 unashindwa kuhifadhi hiyo moja kwa Mungu.
2 Timothy 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kwa kuwabadilisha katika haki.
So kila maandiko inawekangwa ili kuonye, ili kubadilisha katika haki. Amen. Maandiko ikiandikwa ya kuwa siku ya 6 tumia ya 7 mpatie Mungu, imeandikwa ili kuonye. Amen. David. Tusome.
2 Timothy 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kuongoza na kwa kuwabadilisha katika haki.
So utakapokuwa unasikia sauti ya Mungu utabadilika katika haki. Amen. Lakini utakapoambiwa na usikii, hautakuwa umeonywa na utabakia pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kila andiko lafaa kwa mafundisho, kwa kuonya na kwa kuongoza. Amen. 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 So waliambiwa wasikule na wakakosa kusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu waliofanya kazi kwa adili, ama kuna watu waliopendeza Mungu kama Jothamu. Jothamu alianza kuongoza akiwa na miaka 25, akaongoza kwa miaka 16. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na akafanya yaliyo mema mbele za Bwana. Tusomee Sekondi Nyakati 27. Huyo ni mtu mmoja alisikia maandiko ya Mungu yakamuonya, yakamfundisha na yakamuongoza na akapata kufaulu. Sekondi Nyakati 27:2.
Second Chronicles 27 verse 2 inasema, akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana,
Akafanya yaliyo ya adili. Jothamu akafanya yaliyo na akili mbele ya macho ya Bwana,
sawasawa na yote aliyoyafanya Uzia babaye,
sawasawa na yote aliyoyafanya Uzia baba yake,
isipokuwa hakuingia hekaluni mwa Bwana.
isipokuwa hakuingia hekaluni la Bwana.
Lakini watu walikuwa wakali kufanya maovu.
Lakini watu wenye walikuwa around yake walikuwa wanafanya maovu.
Amen.
Endelea.
3. Ndiye aliyelijenga lango la juu la nyumba ya Bwana.
Ndiye aliyejenga lango la juu la nyumba ya Bwana, ingawa hakuingia kwa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ingawa hakuingia kanisani, lakini alijenga lango la nyumba ya juu. Amen. Endelea.
Amen. Ndiye aliyejenga lango la juu la nyumba ya Bwana, na juu ya ukuta wa Ofeli akajenga sana. 4. Tena akajenga miji katika milima ya Yuda na mwituni akajenga ngome ya minara. 5. Kisha akapigana na mfalme wa wana wa Amoni akawashinda, na wana wa Amoni wakampa mwaka ule ule talanta 100 za fedha na kori 10,000 za ngano na 10,000 za shiari. Hayo ndiyo waliomtolea wana wa Amoni mwaka wa pili pia na mwaka wa tatu. 6. Basi Yothamu akawa na nguvu, kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema Jothamu alitenda kwa akili. Alifanya mambo yake yote kwa akili. Ndio nikawaambia wana Easter Church, tunastahili kufanya mambo yetu yote kwa akili. Bwana Yesu apewe sifa. Tunastahili kufanya kwa adili, kwa sababu huyu kijana Jothamu alifanya kwa adili. Second Chronicles 27:2, akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana. Amen. Na namba 6 inasema basi alipofanya yale ya adili kama kujenga lango la juu la nyumba ya Bwana, Mungu akafurahi. Na namba 6 inasema basi Jothamu akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana. Ambia mwenzako, tengeneza njia zako mbele za Bwana.
Tengeneza njia zako mbele za Bwana.
Ambia mwingine, tengeneza njia zako mbele za Bwana.
Tengeneza njia zako mbele za Bwana.
Ambia mwingine, tengeneza njia zako mbele za Bwana.
Tengeneza njia zako mbele za Bwana.
Tutaangalia example nyingine ya mwisho ambayo ni Second Chronicle 16. Tuangalie vile tunastahili kutengeneza njia zetu mbele za Bwana. Second Chronicle 16, 26. Second Chronicle 26 number 1. Tusome tusikie vile tunastahili kutengeneza njia zetu mbele za Bwana.
Second Chronicles 26 verse 1. Na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huko akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu.
Unasikia alianza kutawala akiwa na miaka 10 na ngapi? Na 6. Na akatawala miaka 52. Si alitawala miaka mingi? Kwa sababu alifanya kazi kwa adili. Tuendelee.
4. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana,
Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana.
sawasawa na yote aliyofanya Amazia babaye.
Akafanya yaliyo ya akili mbele ya Macho ya Mungu.
Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha.
Namba 4, akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyofanya Amazia babaye.
Macho.
Unasikia pia Uzia ambaye ni mamake babake Jothamu alifanya pia yaliyo ya adili mbele ya macho ya Bwana. Amen, Easter Church. Amen. Nasikia njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. So alifanya yaliyo ya adili. Ambia mwenzako fanya yaliyo ya adili.
Fanya yaliyo ya adili.
Endelea.
Inaendelea verse 5. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alifanikisha.
Muda aliyomtafuta Mungu kwa akili, huyo Mungu alifanya nini?
Alimfanikisha.
Muda ambapo Uzia alitafuta Mungu kwa akili, alimfanikisha.
Amen.
So tunastahili kutafuta Mungu kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Tunastahili tutafute Mungu kwa akili. Amen. Maana utakapotafuta Mungu kwa akili utafanikiwa. Na Biblia inasema akajitia nia, akajipatia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Akajitia nia aandamane na Zekaria ambaye alikuwa na maono katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ambaye alikuwa na maono ya mambo ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. So ukitia nia kutafuta Mungu kwa waliompata Mungu, lazima Mungu atakufanikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusomee namba 6 David. Akajitia nia.
Verse 5 inasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha.
Amen.
Amen.
So ni lazima ujitie nia kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujitie nia kumtafuta Mungu. Maana ukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana. Na Biblia inasema huyo mfalme akaendelea, huyo mfalme akanawiri, lakini baadaye akaingiwa na kiburi. So Mungu atakapokubariki usimsahau. Mungu atakapokubariki usiingie na kiburi. Tusomee yote haraka haraka tusikie vile aliingia na kiburi na vile aliangamia.
Inasema na watu wote wa nyumba ya watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huko akajenga Elathi akarudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu.
Ukijitia nia katika Mungu, lazima Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akamsaidia.
Akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur-baal na juu ya Wameunimu na Waamoni wakampa Uzia zawadi. Likaenea jina lake mpaka pa kuliingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Tena Uzia akaujenga Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde na ugeukapo ukuta akaitia nguvu. Akajenga minara tena.
Unasikia kazi zote alikuwa anafanya, maana aliamua kujitia nia kumtafuta Mungu. Ukijitia nia kumtafuta Mungu, utamtafuta kwa nguvu zako na utamtafuta kwa akili zako, kwa mali zako. Amen.
Amen.
Tuendelee.
Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu walivyohesabiwa na Yeieli mwandishi na Maaseya msimamizi, chini ya mkono wa Anania.
Yes, namba 16, alipokuwa na nguvu, alipofanya kila kitu kwa Mungu akawa na nguvu, akaingia kiburi. Namba 16.
Verse 16. Lakini alipokuwa na nguvu, moyoni wake ulitukuka hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Uzia kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba. Toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa.
Wakamwambia wale makuhani wakamwambia, toka kwa madhabahu, mahali ambapo ni patakatifu, maana ni mfalme, kwa sababu tayari umekwisha kumkosea Mungu. Kuna mahali unastahili kukanyanga na kuna mahali ustahili kukanyanga. Amen. Kuna vile unastahili ufanyie Mungu kazi. Amen.
Amen.
Ukikosa unakuwa umekosea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiposikia sauti ya Mungu umekosea. Amen.
Amen.
Akaambiwa toka kwa madhabahu, na alipokasirika akapigwa na ukoma. Tuendelee.
Toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhabika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba. Naye hapo alipowaghadhabikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani
Nyumbani dakika hiyo hiyo akapigwa na ukoma.
nyumbani mwa Bwana,
Ehe.
karibu na madhabahu ya kufukizia. Uzia kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso, ukamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga.
Hata yeye mwenyewe si alikuwa anakatalia kwa madhabahu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si alikuwa anakatalia kwa madhabahu? Mimi ndio nitavukishia Mungu uvumba. Mimi ndio nitavukishia Mungu nini? Walikuwa wanachoma hizo ng'ombe. Sasa ile moshi ikipanda inakuwa ni harufu nzuri kwa Mungu. Sasa yeye alikuwa anataka na yeye afanye hivyo. Sasa wakati makuhani walimzuilia akakasirika. Akasema, kwa nini mnanizuilia nisifanye hivi na hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Alipokatalia kwa madhabahu, makuhani wakajaribu kumwambia hapana, haitakuwa na heshima kwa Mungu. Mfalme apande kwa madhabahu kuvukisha uvumba, na sisi makuhani tuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Wakati alianza kukasirika, akiona kama wanamuonea, Mungu akampiga na ukoma wa kipaji chake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye mwenyewe akaona nimebadilika. Akafanya haraka pia kuondoa kwa nini? Kwa madhabahu. Akaenda akatengwa kwa nyumba yake kando kwa sababu amekuwa na ukoma. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukaa miaka mingi kwa sababu sasa ulikuwa unakula tu chapati, tukuku, ulikuwa unaongea na kina David mnacheka. Sasa umekuwa na ukoma, umewekwa nyumba yako kando. Si utakufa haraka? Maana hata haucheki, Unajua kucheka pia ni ile unapata afya. Bwana Yesu apewe sifa. So akakufa, akampatia mwanawe nani? Jothamu kuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ukitafuta Mungu kwa akili utamuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani kuondolewa mbinguni ni kiburi ilimuingia. Wakati alikuwa anaimbia Mungu anafurahi, kiburi ikamuingia, akaona sistahili tena kumwimbia, hata mimi naimbanga vizuri. Wakati unaingiwa na kiburi ndio wakati sasa unaondolewa pale mahali ulikuwa umeinuliwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiinuka ujue ni Mungu amekuinua. Ukikuwa na kiburi ujue Mungu atakushusha. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru sana Easter Church. Nilikuwa nawaelezea leo hii tufanye kazi na tufanye kila kitu kwa akili, kwa adili. Yaani kwa njia ifaayo. Kama ni kumwabudu Mungu, mwabudu kwa njia ifaayo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na ukifanya kitu kwa adili utamuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapofanya kwa adili utamuona Mungu. Kitabu ya mwisho, kitabu yetu ya mwisho tusomee 1 Corinthians 6:9. 1 Corinthians 6:9. Hapo ndio tunamalizia na jina la Mungu litazidi kupewa sifa.
1 Corinthians 6 verse 9 inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. 10. Wala
Wadhalimu ni watu wasiotenda kwa adili. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu ambao hawatendi kwa akili. Msidanganyike, wadhalimu ama wasiotenda kwa akili ama kwa adili hawatarithi ufalme wa Mungu. Amen, David. Msidanganyike, wadhalimu ama wasiotenda kwa akili ama kwa adili hawatarithi ufalme wa Mungu. Kina nani hao? Tusomee. Wale hawafanyangi kazi kwa akili ama watumii akili yao ifaavyo.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Wasiofanya kazi kwa akili.
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. 10. Wala wevi, wala watamaniao, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana.
Wanyang'anyi ni wale mpaka wanakula ninio. Wanyang'anyi ni wale watu wanachukua mali za watu, si ndio? Ukichukua mali za watu umekuwa mnyang'anyi, na sasa hautarithi ufalme wa Mungu. Amen. Mwevi ama waizi ambao wanamuibia Mungu tithe na sadaka, mjua hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Maana ya adili ni nini? Maana ya adili ni kutokufikiri ifaavyo. Andika maana ya adili. Andika jina adili, maana yake kutokufikiri ifaavyo. So ukiona mtu ni msherati, afikiri ifaavyo.
Ukiona mtu ni mwabudu, anaabudu sanamu, afikirii ifaavyo. Ukiona mtu ni mwizi, afikirii ifaavyo. Na ukiona mtu anatamani vitu za watu, afikirii vifaavyo. Ukiona mtu ni mlevi, afikirii ifaavyo. Na ukiona mtu ni mtukanaji, afikirii ifaavyo. Ukiona mtu ni mnyang'anyi, afikirii ifaavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako fikiri ifaavyo, ama ukuwe na tabia njema. Kukuwa mtu wa adili ni kama kufikiria ifaavyo, ama tabia njema, ama kutenda kwa haki. Sio kama utendi kwa adili, hautendi kwa haki. Amen. Kama ambao au tunasema washerati hawatendi kwa haki. Amen. Amen. Na tusimame. Simame. Tunataka kuabudu Mungu. Tumwambie Mungu atupatie nguvu za kutenda kwa adili. Amen. Atupatie nguvu za kutenda kwa adili. Inueni mikono. Hakuna Mungu kama wewe,